Mimi Zephyrin Nyalugenda Galeba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hii ni hafla ya kuapishwa kwa jaji wa mahakama ya rufani Tanzania Zephyrin Nyalugenda Galeba katika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Mgeni rasmi katika shughuli hii ambayo imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wa serikali ni Rais Dr. John Magufuli, ambapo ametaka kuanza mchakato wa mabadiliko ya sheria ili kuanza kutumika kwa lugha ya Kiswahili katika kuandika hukumu.
Na wale wanaohusika kufanya mabadiliko ya sheria hii ya mwaka 84 fungu namba 13 na sheria zingine ambazo zinatuzuia na zinawazuia majaji hawa kuandika hukumu zao kwa Kiswahili, basi likafanywe mapema, hata kwa kufanizia amendment hata katika bunge hili linaloendelea. Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Waziri na waheshimiwa majaji na watendaji wote wa mahakama, kama nilivyozungumza jana, niko pamoja na ninyi. Ninafahamu sana kazi kubwa na nzuri zinazofanywa na mahakama. Ninafahamu kazi nzuri zinazofanywa na ofisi ya Solicitor General.
Rais Magufuli akatumia nafasi hii kutoa agizo kwa Wizara ya Katiba na Sheria kushughulikia tatizo la vibali vya ajira ambavyo serikali inavitoa.
Kibali kimeshatolewa, mwaka mzima umepita, bado hawajaajiriwa. It's really very frustrating. Sasa waziri, kashughulikie hili. Kashughulikie hili. Inawezekana hata ndani ya communication, ndani ya ninyi wote. Inawezekana mtendaji mkuu wa mahakama hafuatilii. Amepewa vibali, amekaa, na kwa sababu yeye sio jaji au nini, hajui shida, anakaa anatulia. Sasa hili linasumbua na kupunguza haki kwa watu wengine.
Shughuli hii imehudhuriwa na viongozi mbalimbali wakiwemo majaji wa Mahakama Kuu na Mahakama.